Naitwa Juliet Binyura, mkuu wa wilaya ya Karagwe. Kwanza kabisa nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, kama tunavyojua dunia kuwa kwa ujumla bado ina changamoto ya ugonjwa hatari wa corona COVID-19. Nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zimekumbwa na changamoto ya ugonjwa huu, na kama mnavyojua wilaya yetu inapakana na nchi jirani. Hivyo mwingiliano ni mkubwa sana. Kutokana na mwingiliano huo, katika wilaya yetu iko hatari katika hatari ya maambukizi ya ugonjwa huu wa hatari COVID-19. Hivyo basi, napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha wananchi wote kuchukua tahadhari ili tuweze kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Hivyo naendelea kuwakumbusha kuzingatia mambo muhimu yafuatayo: kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni ama vitakasa mikono. Mbili, kuepuka misongamano isiyokuwa ya lazima kama vile harusi, mihadhara ya dini, na pale kunapokuwa na ulazima wa kufanya hivyo, basi tuzingatie umbali kati ya mtu na mtu, kufuata taratibu zote za kujikinga na COVID kama inavyoelekezwa na wataalamu wa afya. Kuanzia sasa, wamiliki wote wa maduka, migahawa na kadhalika, hakikisheni mnaweka maji na sabuni ili wateja kabla ya kupata huduma kwenye maeneo yenu wanawe mikono kwa maji tiririka na sabuni. Taasisi zote za umma na watu binafsi, shule na sehemu za mikusanyiko na vituo vya mabasi na magulio, kuhakikisha tahadhari zinachukuliwa pamoja na kuvaa barakoa. Wasafiri wanaosafiri kwenye vyombo vya usafiri wahakikishe wanatumia maji tiririka na sabuni na vitakasa mikono. Timu yangu ya wataalamu itapita kukagua mara kwa mara katika maeneo yenu, na atakayebainika kutotekeleza maagizo haya atachukuliwa hatua za kisheria. Ndugu wananchi, katika wilaya yetu tunaamini kwamba ugonjwa huu upo na tunapakana na nchi ambazo zimekumbwa na ugonjwa huo. Kwa hiyo kwa tamko hili ningeomba tuchukue tahadhari kubwa kabla hatujapata tatizo kubwa ambalo linaweza kuikumba nchi yetu au wilaya yetu, na tunaamini kabisa kwamba bado tunakwenda vizuri, hatujapata kesi nyingi kwa ajili ya wagonjwa, lakini tunaamini kwamba Mungu atatukinga na magonjwa haya na tumuendelee kumwamini Mungu juu ya kuepukana na magonjwa haya, lakini kwa kuchukua tahadhari kubwa zaidi. Tuendelee kumwomba Mungu makanisani, kila mmoja kwa imani yake, ili hatimaye tuweze kuepukwa, Mungu atuepushe na ugonjwa huu ambao ni hatari kwa nchi nzima, kwa dunia nzima. Ndugu wana Karagwe, naamini hatutapenda kugombana na nyie, lakini tunaamini kwamba tukichukua tahadhari sisi wote bila kusukumwa sukumwa, bila kuwa na migongano, basi tutakwenda vizuri na hatimaye ugonjwa huu tunaweza tukaukabili na ukatokomea na watu wakabaki salama kwa ajili ya kufanya shughuli zao za uzalishaji na kuna kwa maendeleo ya nchi yetu na Karagwe pia kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza.